Tuko hapa kwa sababu ya utashi wake Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kujinasibu na kupambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Mbeya unaletewa miradi kama kawaida na hususan katika wilaya hii ya Kyela kwa lengo la kufungua mpaka huu wa nchi za wenzetu pamoja na nchi ya Malawi pamoja na mikoa mingine miwili ambayo mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma. Mimi niseme tu kwamba tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amepanga kujenga barabara hii na leo hii tunashuhudia utiaji wa saini kwa mara ya kwanza unafanyika hadharani toka nchi hii iumbwe. Nasema hivyo kwa sababu mkataba huu itakiwa usainiwe huko maeneo mengine ambao kwa wenzetu akina Mativila. Kwa utashi wake Mheshimiwa Rais na alivyomwelekeza Mheshimiwa Waziri ambaye leo hii amepewa jina anaitwa Mwambalawa. Niseme tu kwamba ameamua tuusaini mkataba huu hadharani ili wananchi waweze kuona namna ambavyo Mheshimiwa Rais halali usiku na mchana kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wananchi, mradi huu wa kilomita hizi zaidi ya 32 unakuja kuleta mabadiliko makubwa kwa wilaya ya Kyela na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Tunayo makaa ya mawe ambayo tunasafirisha leo hii kutoka kwa ndugu yangu Kasegenya ambaye mbunge wa Ileje, tukiunganisha na makaa ya mawe ambayo yaliyoko wilaya ya Kyela pamoja na Mbamba Bay kule. Maana yake ni kwamba huku ni rahisi zaidi kufikisha makaa ya mawe kwenye nchi za Afrika Mashariki. Tunatumia kilomita takriban 1200. Maeneo mengine wanakwenda kilomita 1500. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia niwashukuru sana Wanakyela kwa uvumilivu na mapenzi yenu mema kwa Mheshimiwa Rais. Mmevumilia huu mradi na leo hii mmepewa huu mradi. Na niwahakikishie kwamba sisi kama wananchi wa Kyela pamoja na viongozi sisi sote, Mheshimiwa Waziri, huu mradi tutaupenda, tutaulinda na tutahakikisha kwamba mkandarasi tunampa ushirikiano kwa asilimia zaidi ya 100. Sisi tunasema dhana ya kazi iendelee ndio hii ambayo leo hii tunaishuhudia hapa. Kazi iendelee, maanake miradi inaendelea. Mheshimiwa Waziri, mimi nawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli ushirikiano wao wa chama na serikali unazaa matunda makubwa sana. Tumeshuhudia Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya akikukumbusha Mheshimiwa Waziri baadhi ya miradi ambayo iliahidiwa siku za nyuma na mengine imeendelea kutekelezwa, lakini yeye amekukumbusha. Ni mimi kwa namna ninavyoona Mheshimiwa Waziri, hili umelichukua na unakwenda kulifanyia kazi. Mwisho kabisa niwashukuru sana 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 wananchi wa Kyela. Kwa kweli wananchi wa Kyela na mkoa wa Mbeya kwa ujumla ni wasikivu, wazalendo, wachapa kazi, sio wavivu. Wananchi wa Kyela ni wachapa kazi, hawana mchezo.